Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna vitu ambavyo anavizungumza kama mkongwe kwenye mziki. Mimi mwenyewe ambaye sijui kuimba lakini nafuatilia swala zima la mziki, kuna vitu vinaniingia ndani ya mwili wangu. Sijui wewe mtazamaji kiupande wako inakuwaje, ila kuna yale masomo ambayo nayapata wanapewa wanamziki, lakini mimi kama mtangazaji wenu nayapata pia, alafu najifunza pia. Tulikuwa tunazungumza na mkongwe wa industry ya muziki, lakini pia mkongwe wa mduara. Umemsikia maoni yake kuhusiana na muziki wa taarab, lakini pia umemsikia ana ujio mpya, anatarajia kurudi tena kivingine, kwamba atakaporudi sio atarudi kama AT ambayo tumemzoea sasa hivi, atarudi mtu mwingine na jina jengine, sio lile ambalo alikuwa analitumia mwanzo.
Nataka nikusaidie. Interview zangu nyingi sana zimekuwa sio za kuzungumzia masuala ya music business. Hili hapa litakuwa hapa ni exclusive. Nitakapokuja na jina lingine na kazi nyingine, sitazungumza kitu cha msanii yoyote yule. Nitazungumza vitu vyangu mimi tu, ya kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nimevisoma.
Vya muziki.
Na hata kurudi nitarudi tu kama Yesu akirudi, harudi kama akiwa nabii. Atarudi, watakuja kujua baadaye. Sijui umeelewa? Ndio cha kwanza ambacho mimi nilikisoma. Kwa nini yeye atarudi kama mtu wa kawaida afu baadaye ndo aje kujua? Manake kama anarejeshwa kivingine, manake kurudi kivingine ni kitu muhimu.
Inawezekana.
Na inawezekana. Katika maisha kuna vitu ambavyo watu wengi, kilitokea kitu cha Mandonga hapa, ila watu walishindwa kusoma. Yaani Mandonga iwe ni somo kubwa kuliko masomo yote katika vyuo vikuu na sekondari na msingi. Sijui umeelewa? Katika maisha kuna muda ili ufanikiwe inabidi kwanza uanguke, halafu ndo ufanikiwe. Na kuna namna ili ufanikiwe pale ulipo inabidi uende juu. Kwa hiyo ni mawili, kuanguka kwenda juu au ulipokati kwenda juu. Mandonga alipigwa akapata endorsement nyingi, akawa maarufu. Leo hii anatengeneza hela kwa sababu ya kuanguka kwake. Kwa hiyo kila anayeanguka ajue chini kuna kitu cha kuokota kwenda nacho juu. Huanguki bure. Wewe sio embe, ukianguka unaokotwa. Wewe ni binadamu. Kwa hiyo nitakuja kama msanii mpya, na mimi wala sio ni aibu kusema kwamba naanza mziki. Nitakuja kama msanii mpya, kama ambaye ni msanii ambaye naanza mziki, lakini niko na ari ya kuonesha watu nilicho nacho. Kwa hiyo nitafanya kazi na msanii yoyote yule. Isiwashtue hata kama ile Dully Sykes alosema watu wanamuona hivi na hivi na hivi. Kama kuna watu walimuona hivyo ni makosa. Hata mimi kipindi niko kama age sasa hivi za kina Mario wanaofanya vizuri, nilifanya nyimbo na Stara Thomas na hakukuwa chochote. Hakukuwa na chochote kwenye industry. Kwa sababu obvious ni mziki. Mziki utafanya na msanii mwenzio tu. Sasa mimi nitaenda kumtafuta shehe tufanye nyimbo. Kweli naelekea. Utafanya na wasanii wenzio. Kwa hiyo kama kuna mimi hata msanii kama na miaka 6 anafanya vizuri, nafanya naye miaka yake mimi haijanushi, mimi nataka product nzuri. Kwenye wakati anafanya vizuri na mimi nataka kufanya vizuri, kwa wakati ule tunamfuatilia na mimi nifuatilie, si nafanya biashara. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo nitakuja kama msanii mpya. Kwa hiyo nikija sitapenda niulizwe masuala ya AT alikuwa anafanya nini.
Okay.
Wakati huo nitakuwa na jina natumia, tutaanza hapo kuendelea. So watu wataona kile ambacho kitaendelea. Na mimi niwaahidi, mara nyingi watu wanasema vitu afu watu wa Tanzania wafanye. Natakiwa mtufanyie. Ukisema jambo fulani lisipokuwa nitakunya mpaka Tegeta unye. Na mimi nasema kama nitakuja, nitakuja na nyimbo ambazo production yake mbaya, hazieleweki. Yaani watu wanioshee mikojo, sabuni, kinyesi. Na sitakuwa muongeaji hicho kipindi, nitakuwa ni mfanyaji kazi na watu wataona mabadiliko yangu. Na wala hatakuja kuniona nipo. Yaani haya mapigo sasa hivi kuvaa masuruali mabwanga, macheni, madude gani, yani hivyo inabidi iwe kwa sababu inabidi nimtafute mtu wa branding, kuni brand kuwa mpya. Hata nyimbo zangu mashairi mimi sikuandika, chache sana ambazo nimeandika, na zote zimepitiwa na watoto ambao wana rika la sasa hivi. Mimi kazi yangu kupitia mashairi. Nafanya kazi kama wanavyofanya akina Beyonce na watu wengine.
Okay.
Sitaki kujifanya mimi najua kila kitu. Hakuna binadamu anajua kila kitu. Kama wewe unajua kila kitu niambie kiama lini. Umeelewa? Kwa hiyo nimeachana na tabia za Utanzania zile za ujuaji kila kitu tunajua.
Sasa ni wakati wa kufanya biashara na wakati wa Tanzania kujivunia kwa ndugu zao walichokipanda ili tuvune wote kwa pamoja.
Sasa hivi tunamwona na jinsi anapiga nini, mashati kama hivyo. Kuna tofauti gani ule wa zamani na sasa hivi kwa AT?
Mimi zamani nilikuwa ni mtu ambaye navaa kama unavyoniona hivi classic navaa. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana kuvaa Kiingereza tunaita Wazanzibari, maanake unavaa nguo hazimkeri mtu, yani popote unaingia nazo unakuwa uko smart kabisa. So kuvaa vile misuli ilikuja kutokana na ile wakati ambao nimeingia kwenye mziki wa mduara. Kwa sababu mduara sio mziki ambao mimi nimeanza nao. So umekuja katikati ya biashara, so nikaendelea nao. Lakini obviously sikuwa navaa hiyo. Yeah.
Sawa. Tukiangalia we ni mkongwe. Mziki sasa hivi umekuwa, kuna vingi vinatokea. Wasanii wamekuwa wengi sana zaidi, machipukizi wamekuwa wengi sana sasa hivi. Kila tunapofika asubuhi ya leo tunatambulishwa msanii mwingine. Umefanya kazi na Angela, sawa. Na baada ya kufanya kazi na Angela ukaachia kazi nyingine ambayo umefanya wewe mwenyewe. Utofauti sasa wa mapokezi ya ile kazi ya Angela uliofanya na hii umekaje?
Utofauti ni mdogo, ni kwamba nilifanya na msanii ambaye ndo kwa wakati huo au wakati huu watu wengi wanamfuatilia. Lakini hakukuwa na utofauti katika swala zima la kufanya kolabo kama kolabo zangu zingine zilizopita. Kwa sababu mimi miongoni mwa kolabo ambazo za kwangu zilizopita naona Nipigie ni ilikuwa kolabo kubwa sana, na wimbo wangu na Malo kubwa, Mama Ntilie. Hizo kolabo zangu ni kubwa sana kwangu mimi, naamini hivyo. So pale nilikuwa kama nachukua experience tu kwa hawa wa vijana sasa hivi. So wapoje, wanaishije, umeona wana changamoto gani katika kazi zao, nilikuwa nasoma mazingira. So ni hivyo tu. So hakuna kitu kingine ambacho nilikiona kwamba kina utofauti. Yeah.
AT aliwahi kufikiria kuingia kwenye mziki wa taarabu kwa sababu mduala una madhaili fulani hivi kama taarabu fulani. Uliwahi kufikiria?
Sikuwahi kufikiria kufanya mziki wa taarabu, ingawa mi napenda kusikiza old is gold, nyimbo za zamani za taarabu zile, kwa sababu ndo asili yangu, yani whatever atakavyokuwa. Lakini sikuwahi kuwaza kwamba nitaimba taarabu, ingawa kama nikiamua kuimba kujifurahisha naweza, lakini sikufanya hapo. Lakini kuna kipindi kama nikiwa naenda nje ya nchi kwenye shows, naambiwa niimbe old is gold hata moja mbili, so nakuwa nafanya kwa sababu ni asili yangu na ni sanaa, na msanii lazima abebe husika popote pale ambapo anahitajika kufanya hivyo. Yeah.
Sawa. Wewe ni mkongwe kama ulivyosema na hukuwahi kufikiria kufanya mziki wa taarabu. Tunaona mziki wa taarabu sasa hivi unataka kurudishwa kwenye ile mahadhi uliokuwa nayo, kwa sababu kuna kipindi ulikuwepo baada ya Mzee Yusuf kuacha mziki wa taarabu ukawa hausikiki kama ulivyokuwa mwanzo unasikika. Sasa tukiangalia sasa hivi tunaona kaa kidogo kuna show ambazo wanafanya hivi. Hii kwako imekaaje? Wanaweza kurudisha ile nafasi ya mziki uliokuwa unafanyika mwanzo wakaurudisha sasa hivi wakauongezea pia?
Kwenye entertainment chochote kinawezekana kurejeshwa. Kikubwa ni promotion na mazingira ya kile kitu. Sijui umenielewa? Hata leo hii wakiamua kumrejesha msanii ambaye nyinyi hamjawahi kumsikia lakini alikuwepo miaka iliyopita, labda miaka 91, inawezekana akawepo na akakaa namba 1 kwenye top 10 kabisa kwa muda mrefu sana. Kila kitu ni promotion na uamuzi wa watu kuwa na utayari wa kile ambacho kinafanyika. So nchi yetu ina tatizo moja la kudharau vitu ambavyo labda watu walitumia nguvu kuvitengeneza. Tanzania ndo nchi pekee ambayo inapiga hatua kwa kwenda nyuma, sio kwa kwenda mbele.
Yaani inarudi.
Inarudi, badala ya kwenda huwa ndo inarudi. Kwa sababu huwa I don't know, sijui ni kitu gani ambacho tuko nacho au tumejilisha sumu gani katika mioyo zetu, katika vitu vyetu tunavyofanya. So hicho ni kitu kibaya sana. Yani hii nchi bado inahitaji siku wadau wote wapate vikao wa mfululizo hata ndani ya mwezi mmoja, kuambizana kwamba sisi ni Watanzania wepi, tunataka kuwa vipi na tulikuwa vipi. Kila mtu sasa hivi anaangalia ugali wake basi, lakini watu hawaangalii kwamba sisi tuko ndani ya nchi ambayo pia inahitaji heshima ili iwe kubwa. Nigeria ni nchi ndogo sana kieneo kwa Tanzania, lakini Nigeria ni nchi maarufu kuzidi Tanzania tena sana mno mno mno. Ila Tanzania, mlima Kilimanjaro ni maarufu kuliko jina la nchi lenyewe. Na Tanzania kama Tanzania sio maarufu kuzidi Zanzibar, ingawa iko ndani ya Tanzania. Sijui umeelewa?
So kuna watu wali play party kuyafanya maeneo ya makubwa. Mlima wa Kilimanjaro umekuwa mkubwa kwa sababu majirani nao unawapa ugali. Kwa hiyo kaamua na sisi tu promote. Umeona, ukapata jina, watu wakaelewa. Lakini wengi hawaamini kama uko ndani ya Tanzania. Ndio maana inamlazimu mama kufanya kitu kama Royal Tour ili ku explain katika dunia au kuonesha watu duniani nini Tanzania wanacho. Kuna vitu watu walishachukua kuwa ni vya kwao. Hata lugha ya Kiswahili kuna watu walishachukua wakasema ni ya kwao wakati wenyewe ni wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana sasa sisi tunapiga hatua kurudi nyuma, hatuendi mbele. Ndio maana Kiswahili lugha yetu, lakini makao makuu ya utamaduni wa Mswahili uko Marekani. Sasa hapo ndo utajiuliza, mke ni wa kwako, mimba anaweka jirani vipi?
Sawa sawa.